Wiki hii katika Washington Bureau, Donald Trump anakuwa rais wa kwanza Marekani kufunguliwa mashtaka mara mbili baada ya baraza la wawakilishi la bunge linaloongozwa na Wademokrat kumshitaki kwa kuchochea uasi wenye lengo la kubadili matokeo ya uchaguzi kwenye bunge wiki iliyopita. Na hali ya usalama imeimarishwa kuliko ilivyo kawaida katika mji mkuu wa Washington kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden hapo ifikapo Januari 20.
The motion to reconsider is laid upon the table.
Wabunge wa baraza la wawakilishi wamemfungulia mashtaka rais Trump kwa kura 232 dhidi ya 197.
Donald John Trump, President of the United States, is impeached for high crimes and misdemeanors.
Tofauti na mara ya mwisho karibu miezi 13 iliyopita, wabunge 10 wa chama cha rais cha Republican walipiga kura kuunga mkono mashtaka hayo.
Vote, the ayes are 230.
Mashtaka hayo yameelezwa katika kifungu kimoja tu kinachomshtaki Trump kwa uchochezi ambao ulisababisha uvamizi wa majengo ya bunge hapo Januari 6. Spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi alianzisha mjadala wa kumfungulia mashtaka rais baada ya makamu rais Mike Pence kumwarifu kwamba hatutumia kifungu cha katiba kumwondoa Trump madarakani.
The president saw the insurrectionists not as
Rais hakuwachukulia wavamizi kama maadui wa uhuru kama walivyo, basi kuwachukulia kama njia ya kufikia lengo baya, lengo lake binafsi la kung'ang'ania madaraka, lengo la kuzuia nia ya wananchi, lengo la kumaliza kwa njia ya mapambano karibu karne mbili na nusu ya demokrasia yetu.
but as a means to a terrible goal, the goal of his personal the goal of thwarting the will of the goal of ending the fiery and bloody clash nearly 2.5 centuries of our democracy.
Warepublikani wengi walitoa hoja kwamba hatua za rais hazikufikia kiwango cha kufunguliwa mashtaka ya kuondolewa madarakani, lakini baadhi walikiri jukumu lake katika ghasia zilizotokea. Kevin McCarthy ni kiongozi wa Republican walio wachache aliona hoja kama hiyo.
President bears responsibility for Wednesday's. The president bears responsibility for Wednesday's attack.
Rais anabeba jukumu la shambulio la Jumatano dhidi ya bunge lililofanywa na genge la wafanya ghasia. Alitakiwa kuwalaani washambuliaji hao mara moja alipoona ghasia zinapoanza.
Mara baada ya kufunguliwa mashtaka, White House ilitoa video ambapo Trump ametoa wito kwa watu kuwa na umoja na alilaani ghasia. Hivi sasa mashtaka hayo yatawasilishwa mbele ya baraza la Senate kusikilizwa kesi ya kumwondoa rais madarakani, ambapo kuna baadhi wa Republican wataunga na wengine wa Democrat pia kuunga mkono kumhukumu rais kuwa na hatia.
Huge and ugly attack on the Capitol.
Ellen Kamarck wa taasisi ya Brookings anasema siku chache zijazo zitakuwa muhimu kuona namna wa Republican watakavyochukua maamuzi yao.
If we see a huge and ugly attack on the Capitol in the coming days, then I think there will be even more energy for conviction.
Tukishuhudia shambulio kubwa na baya kwenye jengo la bunge mnamo siku chache zijazo, basi ninadhani kutakuwepo na motisha ya kumhukumu. Ikiwa mvutano utapungua, kuna uwezekano motisha ukatoweka na maseneta wakaamua kwamba hawataki kumhukumu rais kwa sasa.
If in fact, however, the tensions go down, then it's possible that
Idara za usalama za Marekani zinazosimamia utayarishaji wa sherehe za kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden wana dhamira ya kuepusha kutokea tena tukio lililoshuhudiwa wiki iliyopita katika majengo ya bunge ambako watu watano wamefariki na kadhaa kujeruhiwa. Maelfu ya maafisa wa kikosi cha ulinzi wa taifa kutoka majimbo kadhaa wanaletwa hapa Washington kuanzia mwishoni mwa wiki hii. Meya wa jiji hili Muriel Bowser anasema kwamba sherehe za kuapishwa Biden zinazusha changamoto ambazo hazijawahi kutokea kuanzia janga la COVID hadi vitisho vya wafuasi wa itikadi kali wa kulia.
People coming to demonstrate peacefully are very different than the people we saw storm the Capitol the other day.
Watu wanaokuja kuandamana kwa njia za amani ni tofauti kabisa na wale watu tuliowaona wakivamia majengo ya bunge wiki hii, na ninadhani itabainika kwamba watu hao waliovamia bunge walipangwa na kupata mafunzo.
And I think that it will be shown that those people were organized, trained people who went into that building.
Hapo jana Jumanne, wachunguzi wa idara ya upelelezi wa jinai FBI wanasema wamepokea karibu video na picha 100,000 kama taarifa na kufungua kesi 160 katika uchunguzi wake kutokana na uvamizi huo.
Strictly on sedition charges.
Tunazingatia zaidi juu ya mashtaka ya uchochezi. Tunachunguza na kuchukulia jambo hili kama juhudi za kupambana na ugaidi wa kimataifa au operesheni ya kupambana na ujasusi.
Kupambana na ugaidi wa ndani wa nchi kunazusha changamoto za kipekee za kisheria, anasema Said Javed Ali, mtaalamu wa masuala ya kupambana na ugaidi katika chuo kikuu cha Michigan.
Americans born and raised here Americans born and raised here who enjoy protection Constitution, and they know where that line starts and stops in terms of how far they can go before they get over into the criminal side.
Unakabiliana na Wamarekani waliozaliwa na kulia hapa nchini wenye haki za kulindwa chini ya katiba na wanafahamu mahala pa mipaka yao hiyo inapoanza na kumalizika kuhusiana na hadi kiwango gani cha harakati zao wanaweza kufanya kabla ya kugeuka kuwa uhalifu.
Akizungumza na waandishi wa habari mapema wiki hii, Biden amesema hana uoga wowote wa kula kiapo nje kama ilivyo mila wakati wa kuapishwa kwa rais Marekani.